Sasa kwenye line hapa tunaye makamu wa rais Arafat Haji ambaye yeye atakuja kutupa neno la uongozi wa juu kwa maandalizi kuelekea mchezo huu wa Jumapili dhidi ya TP Englebert Mazembe. Vice President, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Ali, habari yako?
Habari yangu mimi pamoja na wanachama na mashabiki wa Young Africans waliofurika hapa Zakhem, tuko vizuri kabisa. Hapa
Kwa kweli hongereni, nawafuatilia kwenye mitandao na waona kazi mnayofanya hapo Zakhem, hongereni sana.
asante sana. Sasa Vice, kama unatufuatilia bila shaka umeshasikia, na nikisema ningeomba na wewe urudie huko. Hapa tuna msemo wetu, tunasema hii F3 ni nini? Vice, F3 ni nini? Sasa Vice anatakiwa ajibu, atujibu na sisi tujue tuko pamoja. Tumsikilize Vice, F3.
3,000 ni nini?
Haya Vice, tunakusikiliza, tuongoze, tuongoze, tuongoze Vice.
Ni wakubali wananchi. Yanga oye! Daima mbele. Asanteni sana. Mimi nafurahi kupata nafasi hii kuzungumza na nyinyi kwa njia ya simu katika zoezi letu la kuwafikia wanachama wetu kuelekea mchezo wetu wa Jumapili na TP Mazembe Englebert. Viongozi, wachezaji wote wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha Jumapili tunayapata matokeo. Nyumbani hapa kwa Mkapa matokeo ni lazima, lakini matokeo haya sisi kwa upande wetu tumejiandaa, lakini kwenye mpira tunajua kwamba tunasema mshabiki naye ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo wanachama wote na mashabiki kwa umoja wetu tuhakikishe Jumapili hii kwa wingi wetu wa wananchi ndani ya mipaka ya Tanzania, tuhakikishe tunatokea kwa wingi sana katika viwanja vya kwa Mkapa Jumapili. Labda niwaibie tu siri,
Tuibie siri, tuibie siri, tuibie siri Vice, tuibie hiyo siri.
itakuwa aibu wananchi ambao tunauzunguka uwanja wa Mkapa kutoka Dar es Salaam ambao tuko wengi zaidi, tukazidiwa na wananchi wanaokuja safari hii kuangalia timu yao. Na hivi nazungumza na nyie, najua kuna gari karibia 5 zinatoka Mwanza zitaanza safari kesho kuja kuangalia mchezo huu. Sasa kama Mwanza wanaleta gari 5, najua Dodoma na wao wana gari zao kadhaa zinakuja Morogoro. Kwa hiyo sisi ndo wenyeji watu wa Dar es Salaam.
Kwa heshima yako naomba unipe muda kidogo, tuchague wananchi wawili hapa wawakilishe mashabiki na wanachama wenzao, wakuulize maswali mawili.
Kwa majina naitwa Arnold Musa, wengi wananiita Buchosa Finest. President nani? Vice, sisi kama wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga, jambo letu sisi tutalitimiza bila shaka yoyote. Tutafanya kazi ya kwenda ule kujaza ule uwanja sisi wananchi. Ina maana hilo swala sisi tuishamaliza kulitimiza. Swali langu tu mimi kama mwananchi na mshabiki na wanachama wenzangu walioko hapa Mbagala Zakhem, ningependa tu kujua, je, nyinyi uongozi pamoja na safu yenu ya juu huko mnatuahidi nini kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumapili?
Rais wa Yanga, kama unanisikia, mimi ninaitwa Tausi Mohamed, kwa jina lingine ninaitwa Mama wa Yanga. Mimi swali langu nauliza, mimi watu mtaani nauliza, mimi mwanangu Faisal Salum Toto atarudi lini?
Mama Yanga oye! Vice anasema bado.
Mimi nasema rais, kama unanisikia, mimi Jumapili nasema kama mimi mzazi wa Yanga Africans, mimi ushindi lazima.
Ushindi unapatikana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin, amin, amin.
Lazima mimi pale, lazima Mayele awaweke, lazima hiyo. Huko kwenye Kongo huko wanatetemeka, wanasema da, Tanzania kule kuna Mayele. Na huyo Mayele mwenyewe majuzi tu ameenda kupewa tuzo yao mchezaji bora kule Kongo. Ndio maana Mazembe wana jambo jambo. Toka juzi wapo Zambia, wanakuja wanatuatua Zambia. Lakini mimi naambia kama mimi mama wa Yanga, ushindi unapatikana wana Yanga, tujaze uwanja kuliko Makolo. Makolo anatusumbua sana mitaani, lakini Makolo ni mtoto mdogo sana. Hata Nyerere ameenda mbele za haki, hajawajua Makolo zaidi ya Yanga. Mwaka 95 tumeenda kuchukua kombe la Kagame, tumelitua hapa enzi ya Lunyamila na Mohamed Machinga Fundi, tumemletea kombe kutoka Rwanda.
Mama Yanga we! Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo. Sasa hiyo ndiyo Yanga. Yaani usimuone tu mtu ukamchukulia poa, hiyo ndiyo Yanga. Ukisikia hii tunamaanisha mambo kama haya. Mama ana nondo. Mama ana historia na klabu yake, ana uchungu na klabu yake. Kwa heshima kubwa mama, ningeomba nikukabidhi hela yako ya tiketi. Inshallah. Pata tiketi yako mama. Nyingine hii hapa mama. Vice, maswali uliyasikia vizuri?
Hali maswali nimeyasikia vizuri kutoka kwa Buchota Finance na Tausi Mohamed, mama Yanga, mama wa Yanga, na nitayajibu yote mawili. Nitaanza na la kwanza la Buchota Finance. Nataka nimwambie Buchota Finance, wakati tumeenda kucheza Tunisia na Club Africain, binti wa Tunisia, nilimwambia ndugu yangu Ali Kamwe kwamba tumekuja Tunisia, lakini tujiandae, tuna safari nyingine tatu za kwenda kuiwakilisha nchi kupitia timu yetu ya Yanga. Ali kidogo alishtuka, lakini nilimwambia ndio hivyo, Tunisia tumekuja kushinda na tutashinda. Na juzi wakati tunacheza na Monastir nikamwambia Ali, matokeo ya leo asikutishe yoyote atakayotokea, lakini ni kuahidi kwamba tuna safari nyingine mbili zisizopungua mbili za kimataifa za kuendelea kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo nataka nikwambie Buchota Finance, lakini na wanayanga wote ambao mmekusanyika hapo leo, Jumapili kazi ni moja tu. Jumapili ni kuchukua pointi tatu. Jumapili ni kuhakikisha tunaanza safari yetu ya kuqualify kwenda hatua ya robo fainali. Rais wa nchi ametoa ahadi ya kila goli moja atalipa shilingi milioni 5, na sisi tumemwahidi kwamba hatutamwangusha, tutakwenda kuipambania nchi, lakini tutakwenda kuzipambania rangi za njano na kijani na nyeusi za wananchi. Kwa hiyo Jumapili hii tunawaahidi wachezaji wetu, nao wametuahidi vile vile kwamba wanakwenda kufanya kazi iliyotukuka, kazi ya kuwapa furaha wananchi. Kwa hiyo wananchi tuje kwa wingi, tujiandae kupokea furaha na ushindi utakaopatikana Jumapili katika uwanja wa Mkapa. Swali la mama wa Yanga, nikuhakikishie Feisal ni mchezaji halali wa Yanga na viongozi wenu wanafanya kazi usiku na mchana kuhusiana na jambo hili kuhakikisha linamaliza vizuri kwa maslahi ya pande zote mbili, maslahi ya Feisal na maslahi ya Yanga. Na tunaamini pia hata yeye mwenyewe Feisal bado anaipenda Yanga na anatamani kuendelea kuichezea timu yake ya Yanga na atakuja kuichezea timu yake ya Yanga. Muwe na amani kabisa wananchi.
Hayo mawili nimeyajibu.
La pili, hapa tunaendelea kumtafuta Fiston Mayele, lakini kumekuwa na maneno mengi pia kuhusu mchezaji wetu Bernard Morrison. Nimetoka kuwaambia kauli yangu dakika chache zilizopita hapa. Jumapili hakuna silaha tutaiacha wapi? Tumejaribu kumpata na Morrison hapa azungumze, mumsikie. Yaani sisi mkitoka hapa kwenye mkutano huu, mkimsikia kuna mchambuzi anachambua kuhusu Yanga, unamwambia we muongo. Mimi nimewasikia Yanga wenyewe wakizungumza leo. Wewe nini? Wewe nani? Yanga mambo yetu hatufichi fichi, kila kitu kipo wazi, na hiyo ndiyo sifa ya klabu kubwa. Kwa hiyo HR yetu anaendelea kufanya mawasiliano hapa, tuwasikie wachezaji wetu wazungumze, watuambie. Wananchi wamemiss Morrison, si ndio bwana? Wanataka kumuona Morrison aje awaambie anaendeleaje na lini atarejea uwanjani kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Shwaboy naye nataka umsikie. Sasa hatuwezi kuwasikia wote kwa leo, tunawasikia baadhi tu leo, alafu tutasikia siku nyingine wengine. La pili, wananchi niwaambie, siku ya Jumamosi tutakuwa na jogging ya wananchi, na hii jogging ya wananchi itaanzia makao makuu ya club pale Jangwani. Kesho tutatangaza njia ambazo jogging tutakimbia. Ni kilomita 10 tu, hatutazidisha, ni kilomita 10. Lengo la hapa ni kujenga hamasa, lakini pia kujiandaa wananchi kuwa fit kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Kwenye jogging hii itaongozwa na rais wetu kipenzi Engineer Hersi Said, ambaye anatua nchini leo akitokea Saudi Arabia, anapumzika kesho na kesho kutwa Jumapili saa 12 makao makuu ya club. Jumamosi, sorry, Jumamosi, maana anapumzika leo kesho, Jumamosi saa 12 asubuhi Engineer Hersi kipiga track yake, raba zake, yuko Jangwani, ataongoza jogging ya wananchi kwa ajili ya kujenga hamasa na kuweka miili yetu fit kujiandaa na siku ya Jumapili. Sisi mchezo wa Jumapili tunataka tuutumie. Maneno ni mengi yamezungumzwa kwamba Yanga hawana performance nzuri kwenye uwanja wa nyumbani. Ushamba wao hawa tunatakiwa tukauonyeshe kwa vitendo Jumapili. Nataka nisikie makofi mengi kwa Mayele. Sasa Mayele kabla hajaongea huko alipo atakuwa anatusikia. Naomba tuteteme kuanzia meza kuu hapa. Tuteteme kwanza. Weka mkono wananchi, weka mkono. Weka mkono wananchi, weka mkono, weka mkono, weka mkono wananchi. Haya, 1 2 3, twende pa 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 pa. Twende pa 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 pa. Twende tena. Pa. Sasa tutulie, tumsikie Fiston Mayele na yeye akitupa hamasa yake na akitupa ahadi yake siku ya Jumapili. Fiston Mayele.
Ali Kamwe.
Fiston Mayele, hapa ninapozungumza na wewe, maelfu ya mashabiki wa Young Africans wamesimama kwenye jua kali. Wameniambia Ali, hapo hautaondoka kwenye hicho kiti kama hatujamsikia Predator akizungumza kwenye mechi ya Jumapili. Na mimi nikawaambia Mayele ni mtu muungwana, amekuwa akitupambania uwanjani kupata alama tatu, hawezi kukataa kuongea na nyie. Nikawaambia wakuongee hodi na ikiwezekana mlango wako uvunjwe, wananchi wakusikie. Wananchi wanakusikiliza Mayele kuelekea mchezo wa Jumapili, nini wategemee kutoka kwenu wachezaji?
Wananchi na wasalamu salamu aleikum. Nadhani tulipata matokeo mabaya sana kwetu pia. Nadhani na sisi wachezaji tunachukua kupumzika siku mbili na tumeingia kempo nadhani siku 5, na najua ya kwamba Jumapili tutapata ushindi na mtatetema. Ila kitu ambacho hivi na wewe tumeomba ni muje uwanjani wengi, muje uwanjani wengi, kwa sababu mechi ya nyumbani ndio mechi ambayo tunatakiwa kupata matokeo. Kila mtu anashinda kwao. Sasa na hivi na sisi tunaanza Jumapili, nadhani yenu kuwa uwanjani itatupa morali kubwa na itatusaidia sisi hao wengi. Kwa hiyo sisi tutapambania timu yetu Jumapili ya kupata ushindi. Nadhani kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutatetema Jumapili.
Inshallah. Mayele hana, Mayele hana, peponi kaenda. Fiston Mayele bana, wananchi wana muda mrefu hawajatetema na wananchi wamefurahi sana. Umewaahidi Jumapili tutakwenda kutetema.